بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى: انتهينا من ذكر حقوق الزوج على زوجته. Tumemaliza katika kutaja haki za mume juu ya mkewe. Natakallam an huquqi zawja tujaha zawjiha. Sasa tutaongelea, tutazungumza kuhusiana haki za mke kwa upande wa mumewe. Wa hadhihi alhuququ, na haki hizi, minha anasema Sheikh al-Mazrui, miongoni mwazo tawfiyatul mahri kamilan, kumtekelezea na kumpa mahari yote kiukamilifu. Hadha wajibun ala zawj, hili ni jambo la wajibu kwa mume. Anapoitwa mtu kuwa yeye ni mume basi anawajibika katika mambo ya lazima ya mwanzo kumtekelezea mahari yote mkewe. Haqqun lizawja, na hii ni haki ya mke. Almahru huwa almalu alladhi yajibu ala zawji tujah zawjatihi wa huwa sadaqu alma'ruf. Mahari ni mali ambayo inawajibika kwa mume kwa upande wa mkewe, nayo ni sadaqu almaruf, mahari. Wallahu azza wa jalla yaqul, na Allah anasema wa atu an-nisaa sadaqatihinna nihla, na wapeni wanawake mahari yao nihlatan. Waqala wa atuhunna ujurahunna bilma'ruf, na wapeni wao ujira wao kwa wema. Walmahru haqqun khalisun lizawja, na mahari ni haki ya mwanamke moja kwa moja, haingii kaka wala baba wala ndugu. والنبي صلى الله عليه وسلم رأى عبد الرحمن بن عوف وعليه ردع زعفران. Mtume alimuona Abdurrahman ibn Auf aliyekuwa ana rid'u ya za'faran, ana manukato, ana harufu, ana muonekano wa kuwa na za'faran. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma him Mtume akamwambia ma sha'nuka, yani ma haluka, hali yako ikoje wewe, una kitu gani? Faqala, akasema ya Rasulullah, tazawwajtu imra'a, nimeoa mwanamke. Faqala, akamwambia ma asadaqtaha, kitu gani umemtolea mahari? Qala, akasema waznu nawati min dhahab. Qala au lim walau bishatin, akamwambia nimemtolea uzani wa nawati za dhahabu. Mtume akamwambia fanya walima, eka chakula hata kama utatoa mbuzi mmoja tu. Yasal anil mahr, kwa ajili hiyo naona hapa Mtume anaulizia mahari. Wa hadha haqqun lizawja, haqqun khalisun lizawja, laysa li ahadin haqqun fihi, na hii ni haki ya mke, ni haki pekee ya mke, hakuna fursa yoyote kuingia katika haki hiyo. La yahillu lizawji au liawliyaiha an yakhudhu min amwaliha shay'an bighairi idhnihinna, haifai kwa mume wala wasimamizi wake huyo mwanamke, haifai kwa mume wala wasimamizi wake huyo mwanamke kuchukua katika mali yake chochote. Ukaambiwa kuna mkoja wa babu, kuna kitambaa cha bibi kwenye hayo mahari, yani mambo ya bid'a, bali ni katika mambo ya haramu ya kupingana sheria ya Uislamu. Kwa hiyo hili ni jambo la mwanzo ambalo mwanamke wa Kiislamu nitakana alifanye. Sasa wewe unaishi na mwanamke ambaye ni mke wako, umemuoa miaka nenda miaka rudi, na mpaka leo bado unadaiwa mahari, hujakamilisha, hujatoa. Huko ni kuidhulumu haki ya mwenzako na katika makosa ambayo hayampasi mtu kuwa nayo. Qala, anasema min haqqi zawjati ala zawjiha, katika haki ya mke pia juu ya mumewe, al-infaqu alaiha, ni kumtolea matumizi, kumpa matumizi mume mke wake. An yaltazima az-zawju bil-infaqi alaiha, ni mume kujilazimisha katika jambo la kumpa matumizi mkewe. Wa an yaquma biwajibi nafaqa, na asimamie wajibu wa kutoa matumizi. Wanafaqatu muqaddaratun shar'an bikifayatiha, na yale matumizi yanakadiriwa kisheria kwa kile kipato chake au kaifia yake, kwa kile kiwango chake anachokipata mtu Min at-ta'ami wal-libas was-sakan ala qadri hali zawj, kwa ile tosheleza yake katika chakula na mavazi na sehemu ya kukaa ambayo inaendana na hali ya mume. Hayo yote yatafanyika ala qadri hali zawji, kwa kile kiwango cha hali ya mume. Lianna Allah azza wa jalla yaqul, kwa kuwa Allah anasema, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, atoe kila mwenye uwezo katika uwezo wake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye riziki yake imekunjwa, imepewa dhiki, sio yani mtu mwenye hali nzuri katika mali, yani riziki yake imekuwa dhiq alayhi, imekuwa dhiki, falyunfiq mimma atahu Allah, na atoe katika kile ambacho Allah alichompa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kile ambacho alichoupa uwezo wake nafsi hiyo. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kile ambacho Allah alichokiipa nafsi hiyo, illa ma ataha. Wa min sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam qawluhu fattaqullaha fi nisa. Na pia katika sunna ya Mtume kuonyesha kwamba katika wajibu wa mwanamume kumlisha mke, kauli yake Mtume aliposema fattaqullaha fi nisa, uogopeni wanawake, muogopeni Allah kwa wanawake. Fa inna kunna khattumuhunna bi amanillah, hakika nyinyi mmewachukua hao kwa amani ya Allah. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na mkazihalalisha tupu zao kwa neno la Allah. Walakum alayhinna, na haki yenu juu yao, alla yutina furushakum ahadan takrahunahu, wasimkalishe katika tandiko lenu na viti vyenu ukumbini kwenu yoyote ambaye nyinyi mnamchukia. Fa in fa'alna dhalika fadribuhunna darban ghaira mubarrihin, ikiwa watalifanya hilo basi wapigeni hao pigo lisenye kuumiza. Walahunna alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, na wao wanayo juu yenu jambo la kuwapa riziki wao na kuwavisha wao kwa wema. Kwa hiyo jambo la kumlisha mwanamke akawa ana sehemu ya kukaa, mavazi yake sikukuu na siku za kawaida, ni wajibu wa mwanamme, ni wajibu wa mwanamme. Mwanamme akishaoa, mambo yote haya yanatoka kwa wazazi, yanakuja kwa nani? Kwa yeye mume, kumlisha, kumvisha na kumpa makazi. Ikiwa mwanamke anayafanya hayo katika hali ya kujitolea, katika mlango wa mapenzi tu. Hadha dalilun ala hadha huwa الدليل يسمى ولهن عليكم رزقهن كسوتهن بالمعروف. هذا دليل على أن من حقوق الزوج الإنفاق عليه. Hii ni dalili ya kwamba katika haki za mke ni kupewa matumizi na mumewe. Hata jaa fi alhadith alakhar, mpaka imekuja katika hadithi nyingine, lamma saalahu an haqqi almar'ati ala zawjiha, Mtume alipoulizwa kuhusiana haki ya mwanamke kwa mumewe, haki ya mke kwa mumewe, Mtume akasema an tut'imaha idha ta'imta, ni kumlisha mkeo unapokula, wa taksuaha idha iktasaita, kumvisha unapovaa, au iktasabta, au pale unapochuma. Kullu dhalika yadullu ala wujubi al-infaqi ala zawja, yote hayo yanajulisha juu ya wajibu wa kutoa matumizi juu ya mke. Wa anna al-infaq alaiha haqqu min huquqi az-zawja, anasema na kwamba jambo la kumlisha ni haki katika haki za mke, haki katika haki za mke. Kwa hiyo haya mambo ni wajibu kufahamu kila mwanamme Muislamu aliyeingia katika maisha ya ndoa, jambo la kumlisha na kumvisha mwanamke ni jambo la wajibu juu yake, na sio kwamba akiwa nacho anatoa, akiwa anacho hajisikii kutoa hatoi, la, amekerwa anatoa au hatoi, akiwa amefurahishwa anatoa. La, ni wajibu katika wajibu ambazo anatakana azitekeleze katika maisha yake ya kila siku. Nasallallahu as-salamata wal afia wallahu.